Naitwa Ashinuru Yusufu kutoka Singida. Mimi nilikuwa na ugonjwa wa kikojozi miaka na miaka. Mama yangu alimpeleka hospitalini, nilishindikana. Mpaka ikafika hatua wakanitelekeza. Baba siku moja akaamka asubuhi akanambia, Nuru mwanangu, mimi najua hapa sio mtoto wangu, we ni mauti. Nikamwambia baba, unatangulizaje roho ya mauti wakati naongea? Unakuta nakaa na ugonjwa huu, yani nakaa kabisa, nipo kwa watu nashangaa mkojo natoka. Najiuliza
Wakati umekaa hata ukiwa kwa watu unajishtukia mkojo
hata hapa niliposimama hapa hivi, nyie mpo hapa mnashangaa tu mkojo natoka, sielewi mkojo umetokaje.
Oh.
Nakuwa naweka kitambaa, nikiweka kitambaa hakimalizi dakika kinaloana. Sasa nikawa namuomba Mungu, naenda msikitini naomba Mungu. Siku moja natoka msikitini, kuna ndege ikaja kunipiga hapa kichwa.
Ndege wale nyuni.
Ndege Ikanipiga, nikaona giza. Mpaka siku hiyo sikukaa vizuri kichwani mwangu, kikawa kichwa kipo resi, hata nikiambiwa neno libaya na paniki. Likuwa kipindi hiko alikuwa na mimba, ndo nikawa naenda hivyo hivyo. Baba akanifukuza nyumbani, nikaenda kwa ndugu zangu.
Ukiwa tayari ulikuwa umeolewa ama tu umechepuka?
Niliolewa, ugonjwa ukawa uzidi. Huyo mwanaume akanambia sikutaki tena, nenda kwenu. Alafu na mimba na miezi 9, babangu akanifukuza. Nimewahi kulala porini mimi kwetu Singida, porini. Baada ya mwisho wa siku nilipojifungua huyo mtoto, tumbo likajaa, nikawa naumwa tumbo miaka 3, naumwa tumbo vibaya, kuambiwa vizuri, kuangalia. Miaka 3 siwezi kuinuka wala kusimama na mtoto mdogo. Niliamua kumwacha, siarishi wala sifanyaje, linauma sehemu ya asili, usa unatoka nikikaa hivi na inajisogeza sogeza hivi, mausa hatari.
Linauma, unaharisha au linauma tu?
Kwamba nikienda hospitalini nasafishwa, wanaambia unaendelea vizuri, afu nikiangalia tumbo ni kubwa
Kama mjamzito tena.
kama mjamzito na limepitiliza tumbo la ujauzito. Mama akawa anaomba, anaenda msikitini anaomba. Nikamwambia mama, kwa nini tusiokoke? Akanambia, mwanangu, hilo ni wazo lako. Tambua mwanangu Nuru, upo hapa hivi. Ilikuwa hiyo sio akili yako. Ulikuwa unajua kusoma, unasoma vizuri. Sasa hivi Nuru unaokota matakataka, unakaa vichakani na mtoto mdogo, naweza kushinda na mtoto mdogo kichakani. Namwambia mama naenda kuchuma mboga, nashinda na mtoto kichakani. Huyu Neema kanitorosha.
Huyo Neema alikuwa ni rafiki yako? Ni jirani pia? Au
Mwaka jana mwezi wa 10 nilikuwa jirani.
mkatoroka mkaja huku?
Nikaja huku nilikuwa sijielewi, ili libaya, nilikuwa sijielewi kama mimi ni binadamu.
Oh.
Mimi nilikuwa natembea tu kama mimi. Akanileta kwa rafiki yake mwenyewe, akarudi kwake.
Yeye alikuwa ameolewa.
Ndio.
Kwa hiyo akarudi kwa mume wake.
Akarudi kwa mume wake. Nikawa naenda makanisa, huu ugonjwa wa kikojozi bado unanizidi tu. Kila nikitafuta kazi na watu wananikataa, nafanya kazi mtu anilipi. Nikawa nalala vichochoroni, sina hela ya kula.
Kwa hiyo ulipokosa kazi, si alikukabidhi kwa rafiki yako?
Rafiki yake alikuwa shingo upande.
Oh. Ni yule anageuka.
Kaja kunigeuka akasema mimi siwezi kufuga mtu mjini. Sijaja na ndugu yangu mjini. Rafiki yangu akafanya juu akanitumia hela ya kula. Huyu rafiki yake akaja kuninyang'anya na mume wake. Kwa anataka kuniua.
Oh.
Nikajiokoa, nikamwambia ngoja nakuja.
Oh.
Wakati kitu nilikuwa nakiongea na wasikiliza wale wakipanga na mume wake. Nikasema mimi nimemkosea nini Mungu? Ila siku moja nililala, kuna ndoto niliota. Nikaambiwa hivi, Kuna mtumishi anaitwa Sumbe Ngaramtoni, naomba uondoke kwanza sasa uende huko.
Unaota usiku hivyo?
Naota usiku.
Mtu anakuambia hivyo?
Ndoto, naota ndoto, mtu ananiambia. Nikawaza Ngaramtoni wapi? Sina 100 wala 50. Ninaposema nitoke tu mlangoni hivi, nikapata 1000.
Ile kutoka tu ukapata 1000.
Ndiyo baba. Nikawa nilikuwa sijui chochote, nikapanda aisi. Nikamwambia nishusheni Ngaramtoni. Nilishushwa hapo Ngaramtoni.
Stendi hapo.
Kuna kaka fulani nikamuuliza hivi, kuna mchungaji anaitwa Sumbe ndo wapi hapa? Akanambia ngoja nikupeleke.
Oh.
Akanichukua na toyo yake. Akanileta.
Kakuleta hapa kanisani?
Akanileta kanisani, akanambia ndio hii hapa kanisa. Nilivyokuja mara ya kwanza nikakuta geti limefungwa. Nikakaa nje mpaka mkamaliza. Mlivyomaliza mkasema mwisho saa 3:30 kuingia kanisani. Kwa umeomba huku ila nje na sisi tulikuwa tunachukua uponyaji.
Oh, kwa hiyo mimi naomba huko nyie mmechelewa getini kama wale wengine kule.
Ndio baba.
Kwa hiyo wakati naomba na wewe naamini huko huko.
Naona uliniombea na mimi.
Oh.
Nilivyotoka hapa kwenda huko, nikaona mkojo huo ukakata.
Mkojo ukakata.
Nikawa natembea siuoni tena, sijifungi nepi wala kutanguliza karatasi. Nikawa navaa nguo. Na haya mauchafu ilikuwa yanatoka mengi, nikaona yanatoka kidogo kidogo. Nikatafuta kazi, nikapata. Nikawa nakaa naomba.
Sasa saa hiyo umeokoka au naomba kule kulikotoka?
Kule kwetu nilikuwa naomba Kiislamu.
Sawa.
Maana nilikuwa sijajua Wakristo wanaombaje, wanasemaje. Nilipoanza kuja hapa, namsikiliza maneno mchungaji anavyoyaongea na yashika kichwani. Na mara ya kwanza mimi nilikuwa najua kusoma tanga bado sijaharibika kabisa. Walivyoona adui kwetu, mimi ndo kwetu nilikuwa mshindi. Waliingia hiyo ufahamu, wakanitolea ufahamu wa kichwani, nikawa yani mimi ni mimi tu. Nilivyofika hapa nikajitambua, mkojo sikojoi tena, mauchafu siyaoni tena. Mimi sasa hivi mzima wa afya.
Ni mzima mama.
Na sasa hivi nashukuru tumbo langu limerudi.
Oh, na kweli katumbo hakapo.
Na juzi babangu alinitafuta kwenye simu. Kaniambia mwanangu nimekukumbuka. Nikamwambia baba nitakuja tu, msijali. Mimi nilikuwa sijielewi kabisa.
Oh.
Nilikuwa Mwislamu. Ila nimeamua niokoke. Na Yesu amenigusa moyo.
Uzuri mama yake anampenda, hata baba yake anampenda. Wewe sema adui si ndio anachanganya watu? Wewe utachukiaje damu yako uliyoizaa mwenyewe? Ni adui tu. Kama yeye alivyoteswa na adui kwa namna nyingine, baba anaona jija ukuta amepata tafsiri ya adui kwa namna nyingine akachukia mtoto. Lakini Mungu ni mwema, ndio maana anasikia baba amesema amempigia simu. Maana yake Mungu anatengeneza uhusiano kwenye familia. Sitakaa vizuri.